Kuwa rais wa hapo zamani Uhuru Kenyatta na rais wa hivi sasa William Ruto zinaendelea kushika kasi humu nchini. Sijui wewe mpenzi mtazamaji unakubaliana na viongozi ambao wanasema kuwa rais mstaafu Uhuru Kenyatta akae nyumbani na atulie. Na tukisonga mbele katika mpango huu unaolenga kuimarisha utafiti wa kisheria na kuongeza utaalamu wa kitaaluma, shule ya sheria katika Chuo Kikuu cha Kenyatta iliyoko katika bewa la Parklands jijini Nairobi imezindua mpango mpya wa shahada ya uzamili katika sheria unaobobea katika utawala wa ngazi mbalimbali pamoja na sheria ya biashara na uwekezaji. Akizungumza wakati wa uzinduzi huo, Jaji Mkuu mstaafu Daktari Willy Mutunga alisema mpango huo utakuza utendaji wa sheria, mageuzi katika mfumo wa mahakama na elimu ya sheria.
Katika hatua ya kipekee ya uzinduzi wa mpango wa shahada ya uzamili katika sheria katika Chuo Kikuu cha Kenyatta, wadau wamedokezea jinsi utafiti utaendelea kuimarika mbali na utaalamu wa taaluma kukabili changamoto mpya za kisheria katika uchumi unaozidi kubadilika kwa kasi.
Yeah, which will be
Mpango huo ambao ulianza kuandaliwa mwaka wa 2013 umeelezwa na viongozi wa chuo kama fursa muhimu ya kuimarisha elimu ya sheria na kuwawezesha wanafunzi wa sheria kuendeleza masomo yao.
Baby that was first conceived in 2013 and has finally been born today, Friday, 14th August 2026. I to therefore thank every one of you, particularly those who participated in coming up with this program, Masters of Law program.
The sole role of launching the new Master of Law program at Kenyatta University, we are very happy because the Master of Law then gives us an opportunity for those who want to advance their studies to do so.
Profesa Jeremiah Geranwa akimwakilisha naibu chansela wa chuo cha Kenyatta Profesa John Okumu alisema mpango huo unalenga kujaza pengo katika elimu ya sheria hasa katika maeneo ya utawala wa ngazi mbalimbali, sheria ya biashara na uwekezaji. Vilevile alisema mpango huo pia unatarajiwa kuongeza fursa za kazi kwa wahitimu, kuvutia wahadhiri wenye ujuzi na kuimarisha utafiti.
LLM program we are about to launch with two specializations in multi-level governance and trade and investment law, therefore gives the school an opportunity to become a leader. The LLM program will also provide students an opportunity to integrate, analyze, evaluate, and address the environmental legislation aspects.
Mgeni wa heshima katika uzinduzi huo, Jaji Mkuu mstaafu Daktari Willy Mutunga aliwarai watafiti kuimarisha mitazamo yao ya kielimu, falsafa na kisiasa. Aidha, alitaja utafiti kama chombo muhimu kuchochea mageuzi ya jamii na mahakama, huku akiwataka kuangazia tafiti kuhusu mageuzi ya kijamii na mfumo wa haki barani Afrika.
The LLM, I think this is, we should expect in the three areas that they are going to undertake it, that their intellectual, ideological, and political positions will mature. It would be great if there is an open area which is not research at all, because we are talking about governance, if we can get some people interested in African justice systems, because the judiciary is very keen on it, but needs scholars who look at African justice systems.
Washikadau wa Kenyatta wanasema mpango huo utasaidia kuandaa wataalamu wa sheria wenye ujuzi wa hali ya juu huku ukiimarisha utafiti na kuongeza uwepo wa elimu maalum ya sheria. Jacinta Haweri, Runinga ya KU.
Na polisi wa Matungulu kaunti ya Machakos wanasema kuwa msako wa wiki kadhaa dhidi ya wahalifu sugu ulilazimika kufikia kwa ufyatuliaji wa risasi baada ya washukiwa waliokuwa kwenye gari kukaidi amri ya kusimama. Mpenzi mtazamaji, tutazame habari hiyo.
Mshukiwa mmoja alipigwa risasi na kufariki dunia huku mwingine akitoroka akiwa na pingu mikononi baada ya makabiliano na polisi Matungulu, kaunti ya Machakos. Huku ripoti zikiunganisha tukio hilo na bunduki ya AK47 iliyoibiwa mwaka jana, polisi wanasema wahalifu sugu waliokuwa wakitafutwa kwa karibu wiki nzima walipatikana ndani ya gari iliyokaidi amri ya kusimama kwenye barabara ya Embu kuelekea Nairobi, hatua iliyopelekea makabiliano ya risasi.
Police officers were acting on actionable intelligence following some notorious criminals operating within this area. And on reaching this point, the criminals who are on a motor vehicle, a Toyota Harrier. The AK-47 was lobbed off from one of an administration police officer sometimes last year, November, within Mafoko SMP. One of the gangsters escaped with gunshot wounds, and we are appealing to members of public, anyone who appears either within the clinics or seeking shelter, to report to any police station.
Kamanda wa polisi wa kaunti ya Machakos, Peter Gishori, alisema kuwa mmoja wa wahalifu hao anadaiwa kuiba bunduki aina ya AK47 kutoka kwa afisa wa polisi wa utawala huko Mlolongo mwezi Novemba mwaka jana.
Police officers are in hot pursuit of that gangsters. They recovered several mobile phones, and we are not going to relent on this fight against criminals.
Maafisa pia walipata simu za mkononi wakati wa tukio hilo na kusisitiza kuwa polisi hawatakata tamaa katika vita dhidi ya wahalifu ili kuwatenga na jamii. Aidha, wamewaomba wakazi kuripoti mtu yoyote anayetafuta hifadhi au huduma za matibabu kufuatia kuhusishwa na kesi hiyo na kutoa taarifa zinazokusudia kumpata mshukiwa aliyetoroka. Wamesisitiza kuwa msako huu utaendelea ili kulinda jamii na kuweka usalama. Edward Nyamu, Runinga ya KU.